Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu siku moja alimwona kijana wake anatembea na kijana ambaye anamchukia tabia zake, akamwambia wala tashab akha al-jahli wa iyyaka wa iyyahu fakam min shakhsin arda haliman hina akhahu waliruhi ala ruhi dalilun hina yalqahu wa dhul hazmi idha absara ma yakhshaka waqahu. Na mpaka mwisho wa beti, ziko nyingi. Amwambia wala tashab akha al-jahli, usitembee na mtu mjinga. Wa iyyaka wa iyyahu, tena ole wako wewe na yeye pia. Fakam min shakhsin arda haliman hina akhahu, ni watu wangapi mtu anakutana na mtu wakati huo tabia zake nzuri, ni mtu mpole, anaanza kuungana na mtu, lakini baada ya muda anakuta na yeye amebadilika. Kwa nini? Kwa sababu waliruhi ala ruhi dalilu hina yalqahu, roho na roho zikikutana pamoja zinapeana maelekezano na zinajuana wafanye vipi. Ndio maana ukitembea na mtu muovu, basi hata kama wewe utakuwa si muovu, lakini unaweza ukapata sifa mbaya. Kama Mtume alayhi salatu wassalam akasema, mathalul jalisi salih wal jalis as-su, mfano wa kikao kiovu, mtu unaketi na mtu muovu au na watu waovu, kikao chema na kikao kiovu, asema kahamilil miski wa nafikhi alkir, kama muuza mafuta manukato ya miski na mwingine mfua vyuma, yule mpulizaji wa vyuma mwenye kuchomelea vyuma. Fahamilul miski, mwenye kubeba mafuta ambaye anauza mafuta, imma an yuhdhiyaka, ima anaweza akakupa, wa imma an tabtaa min, au kanunua kutoka kwake mafuta, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, au kuondoka pale una harufu nzuri. Maana ile hebu niangalie, wajipaka kidogo, wajipaka paka, ukiondoka pale hujanunua, hujapewa, lakini umeondoka na harufu nzuri. Wanafikhil kir, ama mwenye mfua vyuma, chomelea hawa, imma an yahrika thiyabaka, jambo la kwanza, ima atatoboa nguo yako kwa kuichoma, ile kukupa karibu nayo, atachoma nguo yako. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, au uondoke pale una harufu mbaya ya vyuma, mipira na nini. Huu ndio mfano ambao Mtume alayhi salatu wasalam ameupiga kwa watu wenye kutembea na watu waovu. Kwa hivyo nyinyi msitaamali na ahli bid'a wal ahwa, bakini kuwa ni kidogo, lakini muwe katika njia ya sawasawa,